Swala la Tanzania ba Tanganyika, kwa sababu Tanganyika ndio imekalia Zanzibar. Kwa hiyo sidhani hata siku moja CCM ya Tanganyika itakubali, kwa sababu hata mgombea wa urais anapendekezwa na CCM Tanganyika, ndio inamtengeneza siku zote, itakubali Zanzibar kwa sababu siku ukiwapa nafasi uchaguzi huru Zanzibar, yani hata usipoweka polisi Zanzibar, upinzani unashinda, yani hiyo 100%. Sasa je, CCM bara wako tayari kukubali Zanzibar ichukuliwe na upinzani? Jibu ni kwamba ni no. Wanachokifanya ni kubuy time, tukae kwenye vikao tuongee. Alafu wasiwasi wangu mimi wengine kwamba kwenye vikao, je, kwa nini msizungumze? Mnayo viongozi wa chama wasizungumze, wanazungumzia mijadala, malengo yao ni wamefikia wapi? Huo ni mtazamo wangu mimi, kwa sababu chama ni cha wananchi, mazungumzo na viongozi. Lakini je, sisi ndugu zetu ambao walibakwa, walipigwa mapanga, waliuawa, hatuoni jinsi serikali inavyotupigania kupata nini, kupata hata fidia ya wale waliokufa, waliojeruhiwa, waliobakwa. Ikifika hapo viongozi wa juu wanajitokeza kabisa kwamba nimemsikia rais wa Zanzibar asema hata sisi tumedhurika. Nafikiri ni kauli ya dhihaka, kwa sababu nafikiri dunia nzima anaifuatilia na anayependa haki anajua Wazanzibari wa upande wa CUF, wa ACT waliumia vipi. Hiyo kila mtu anajua. Lakini leo kiongozi mkubwa anje anakuambia, kuanzia makamu wa pili wa rais, katibu mwenezi wa CCM ambaye ni Mzanzibari, wote element zao za maongezi inasema kwamba huyu anazungumza kwamba yule makamu wa kwanza wa rais anapewa king'ora, hana ubavu wote. Makamu wa pili wa rais anazungumza kwamba hana taarifa na mauaji. Rais wa Zanzibar anasema na sisi tumedhurika. Kwa kauli hizo tu zinanipa mashaka kwamba kweli maridhiano yale ni ya ukweli au ni ya kutuliza upepo, alafu ikifika wakati wa uchaguzi wanajitoa, alafu amiri jeshi mkuu wa bara analeta Watanganyika, analeta majeshi, inakuwa business as usual. Hicho cha kwanza. Kitu kingine ambacho kinanipa wasiwasi kwamba sijawahi kuona katika nchi za Afrika chama cha upinzani kikikaa na chama kikuu chama kinachoongoza wakapata maridhiano mazuri. Nimeona Zimbabwe bwana Tsvangirai Morgan alikaa na Mugabe baada ya kuona kwamba wanauawa sana, lakini at the end of the day mpaka bwana Morgan anafariki, kile chama nafikiri kimesambaratika kabisa. Maridhiano yaliyokuwepo hayakuendelea, na mpaka sasa hivi ZANU PF inazidi kupiga na kuua wale wapinzani wengine. Tena sasa hivi inaua zaidi, kwa sababu unaona hata Zanzibar wakati wa Kikwete, wakati wa Mkapa walikuwa wanapiga kidogo kidogo, lakini uchaguzi uliopita huu wa juzi wameua zaidi na wamefanya vitendo vibaya zaidi. Kwa hiyo hii ni hulka ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu chenyewe ndani hakijajivua lile gamba la mauaji. Chama cha Mapinduzi kikibadilika kikasema, jamani, tumebadilika, tunataka siasa za ushindani ili na chama chetu kirudi kwa wananchi. Siku hiyo tutapata mwafaka wa kisiasa. Lakini kwa sasa hivi ni wasiwasi wangu mimi tu, na nitaomba sana Clubhouse ikae mpaka mwaka 2014. Kama nitakuwa nimekosea hapa mwaka 24, sorry, wakati wa uchaguzi wa serikali za mitaa, kama nitakuwa nimekosea mimi ni sutu hapa kwamba bwana Andrew ulikosea, unaona sasa mazungumzo yetu. Na hiki kikao cha vyama vya siasa, baraza la vyama vya siasa, nafikiri kila mtu aliingia kwenye mapambano ya kisiasa kwa sera zake, kwa utaratibu wake wa kutafuta wananchi. Sasa serikali kama unashindwa, mbona Zanzibar wamekaa ACT na CCM wakasema tunataka mwafaka. Sasa mbona rais wa Tanganyika, rais wa jamhuri hataki kukaa na chama kikuu cha upinzani ambacho kimemuomba kwamba bwana, sisi ndio tumepigwa mapanga, sisi ndio watu wetu wamefungwa wa kisiasa na wafungwa zaidi ya 400, kiongozi wetu wa upinzani amekasingiziwa kesi na kiongozi wetu makamu wa upinzani kapigwa risasi 16, mpaka leo hamjawahi kutuambia nani alimpiga risasi. Alafu wewe unasema kwamba yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Hiyo ni dhihaka kwa mtu ambaye unamwamini Mungu. Yaliyopita si ndwele yapi?
Maana kama unasema aliyopita si ndwele, yapo, na sisi tunataka tuanzie hapo hapo kwamba iliyopitwa hayo sasa ni ndwele, kwa sababu tunataka tuyazungumze, then tuamini kabisa kwamba umekuwa concern kwamba kweli jamani, pamoja kwamba yalifanyika, lakini mnisamehe. Lakini kwa nini hataki rais wa nchi kukutana na upinzani? Katika kauli zake, clip ipo alipokuwa Mikumi au mkoa gani, anasema hivi, mtuchague msituchague, tutaunda serikali, wakati yeye ni makamu wa rais. Kwa hizi ni hulka za mwana CCM halisi, kwa sababu ndio vitu anavyoongea kwenye kamati kuu, ndio vitu anavyoongea kwenye halmashauri kuu, ndio vitu anavyoongea kwenye kamati zao za chama za CCM. Anaweza kuwa yeye binafsi labda ana nia nzuri, lakini kuonyesha kwamba hana nia nzuri, Kikwete at least alikutana na upinzani akakaa nao, watu wakasema wanaenda kunywa chai, wakanywa chai pamoja kweli, lakini outcome ilionekana. At least walianza hata na kuunda nini ile kutengeneza katiba mzee Warioba, ingalau ilikuja ikavurugwa na wana CCM. Ndio maana nasema hivi, wenye kuvuruga hii nchi si viongozi wakubwa sana, ni hao wana CCM ambao wanasema nchi ni ya kwao. Ilivyofika kwenye baraza la vyama nini, tume ya uchaguzi ya nani ya sorry, sio uchaguzi ya mzee Warioba, yaliyotokea yote mmeyaona. Walifika wakavuruga kila kitu. Kikwete alikuwa nia nzuri, lakini walimwekea naye panga shingoni, kama panga shingoni, kwamba mzee, umeliyatafuta utayapata. Hapa sasa tumekwisha. Hawa wapinzani si wa kuwapa nafasi, hatuna hoja za kuwajibu kwa sababu kila kitu kiko upside down. Kwa hiyo ndugu zanguni, naona kabisa kwamba Zanzibari sina tatizo nalo kabisa, Azim Zanzibari. Ndio maana napenda kwenye kukaa kwenye Clubhouse ya wazazi, kwa sababu najua wanaongea hoja na wana misimamo mizuri, lakini katika hii serikali ya muungano upande wa huko wa Zanzibar siwasemei sana, inawezekana wale wakaelewana, lakini kwa sababu chama kinachoongoza Zanzibar pia serikali ya Zanzibar ni CCM, sidhani kama mwafaka huo utafika vizuri mpaka CCM ijivue gamba iwe CCM mpya, then kutakuwa na mafanikio. Lakini kwa sasa hivi wasiwasi wangu mimi mkubwa sana ni kwamba yani sasa hivi wanapoza tu, ikifika 14 wataanza upya. Na hayo ndio mawazo yangu na huo ndio wasiwasi wangu, na ndio maana nasema kwamba huku bara baraza la vyama vile halitakiwi kufanya kazi ya chama chochote kwa sababu lile linaundwa. Hebu niambie, chama cha Tadea kilipata wapi diwani? Chama cha mzee Mapesa kilipata wapi mwenyekiti wa mtaa? Alafu hawa ndio wasema waunde umoja wa kwenda kuwasemea ACT na kuwasemea Chadema. Haya ni matawi tu ya CCM, kwa sababu kuunda vyama vingi sio vyote vingi vya siasa, vingine ni viko pale vya mfukoni tu.
Dakika moja kaka Andrew.
Okay, nashukuru sana. Okay, kwa hiyo mimi huo ndio ulikuwa wasiwasi wangu na nafikiri mmenielewa, ni kama hapa sihataki kama mtu mmoja mmoja anazungumzia ni kisiasa jumla, kama watu wengine ambao wanazungumzia Chadema ina mapungufu haya, lakini kwa hiyo lile baraza la vyama mimi siliamini kwa sababu lile limeingiliwa na mfumo wa serikali ambayo itakuwa inaenda kufanya udhaifu. Sasa tunafanya uchaguzi kwa mujibu wa sheria, tuna katiba, polisi msituingilie. Sasa tunaenda kujadili nini na polisi? Nyie fuateni sheria, msituingilie, full stop. Hawataki kwa sababu wanajua kama Chadema wakisimama bara wakasimamia hoja zao, wamekwisha, hawana kitu cha kujibu kwa sababu wameua, wamebaka, wamefanya majeraha yote kisiasa. Kwa hiyo ndio maana hawataki kuwapa nafasi ya kusimama ulingoni. Asante sana, nashukuru, nashukuru.
Asante sana kaka Andrew.